Kwa sababu mwenye mamlaka ya kusimamisha ligi ni bodi ya ligi au TFF, kama jinsi ambavyo mechi ya juzi walivyoisimamisha, walivyotoa waraka wao mnamo saa 8 wakasema mechi ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports haipo. Wao ndio wenye mamlaka. Kwa hiyo kama waliweza mamlaka kusimamisha mechi ya dabi, pia wanaweza kuisimamisha tarehe 14, lakini bado hawajatamka hilo. Mimi naamini mechi bado ipo.
Okay, turudi kwenye mchezo wa leo. Joshua Mutale ni kama yani haonyeshi kile ambacho kiliwafanya wekundu wa Msimbazi Simba.
Mutale hachezi kwa kutaka wewe mwandishi, Mutale anacheza kutokana na namna ambavyo mwalimu alivyotaka. Na ndio maana substitution aliyoifanya wachezaji wote Mutale alibaki hakubaki.
Performance amebaki.
Kwa hiyo mwalimu inaonekana kile ambacho alichomtuma, kile ambacho alichomwagiza Mutale akawa anatekeleza. Unajua shida ya waandishi, hamtaki kujigawa kukubali nyinyi waandishi, hamtaki kukubali kwamba Fadlu ndio mwalimu ambaye anafanyaje? Anaiongoza Simba. Yeye ndo anajua nani atoke, nani aingie. Mimi naamini kila mchezaji kabla ya game, mwalimu kuna maagizo ambayo anafanyaje? Anayatoa. Yawezekana ukimwona mchezaji anatolewa kuna vitu viwili. Aidha pumzi zimekataa au hajapata maagizo ambayo mwalimu anahitaji kufanyaje? Kuyafanya. Kwa hiyo ukimwona mchezaji anacheza dakika 90, maana yake kile ambacho alichotumwa na mwalimu anakwenda kufanyaje? Kamilisha. Mutale atabaki kwa mchezaji bora, atabaki kwa mchezaji wa Simba. Mutale tunaye na tunatamba naye.
Unatamba naye. Budo huyo. Budo huyo huyo mnatamba naye Kisugu.
Tunaye na tunatamba naye.
Eh?
Yes.
KISUGU, unataka kuniambia performance ya Mutale kwa siku ya leo inakupongeza?
Sio Mutale ya Simba yote, na ndio maana tumepata matokeo. Tulikuwa na wachezaji 11. Wachezaji wote wamecheza vizuri, wamekuja wamepambana, tumepata matokeo mazuri. Na niwaambie tu waandishi, haya mashindano haya sijui nitumie kauli gani itakuwa sahihi, lakini hatuna bahati nayo sana. Kwa hiyo leo mashabiki tumekuja pamoja na timu, tunajua historia kabisa haya mashindano, hususan tunapokutana na timu za nini, za jeshi. Mashindano haya tuliaga timu ya jeshi inaitwa Mashujaa. Mashindano haya tuliaga timu ya jeshi inaitwa Green Warriors. Leo tulivyoambiwa tunakuja kucheza na timu hii katika mashindano haya, akili yetu ikakaa sawa sawa, mentality yetu ikakaa vizuri, tukaona kwamba namna ambavyo tunakwenda kupambana ili kuhakikisha tunapata nini, matokeo mazuri. Mashindano haya mwaka huu yana mtihani sana.
Upi Kisugu?
Ukimdharau mtu unakula KO, unakwenda nje. Azam Football Club walikuja kichwa kichwa, wakakutana na Mbeya City nje. Fountain Gate wakaja kichwa kichwa, wakakutana na Stand United chama la wana nje. Kwa hiyo matokeo ya wakubwa hawa wanaotoka kwenye ligi na sisi tunayabeba.
Kisugu, unamhofia nani?
Si hatumofi.